Naam, mtazamaji, ukweli wa mambo umeweza kubainika kuhusiana na kukamatwa kwa yule ambaye ni mhubiri Ezekiel, kulingana na taarifa ambazo tumezifuatilia kwa karibu sana, na kulingana na yule ambaye ni mkewe Pastor Ezekiel ambaye ameweza kukamatwa hii leo wakati ambapo na maafisa wa DCI ama wanasema kwamba huenda Ezekiel amehusishwa moja kwa moja na yule ambaye ni mhubiri katili, namzungumzia mhubiri Paul Mackenzie. Na taarifa ambazo tumepokea hivi sasa ni kwamba Pastor Ezekiel ambaye aliweza kukamatwa asubuhi ya leo ataweza kuzuiliwa kwa siku 3 huku uchunguzi zaidi ukiendelea kuhusiana na mauaji ama maafa ya watu ambao wamepoteza maisha yao katika eneo la Shakahola, na inasemekana kwamba huenda Pastor Ezekiel pia ameweza kuhusishwa pakubwa sana na yale maafa ambayo wamekuwa wakiwalazimisha watu kuweza kufunga bila kukula wala kunywa na kuweza kupoteza maisha yao. Lakini kulingana na yule ambaye ni mkewe Pastor Ezekiel ameweza kuwashauri wale ambao ni washirika wa kanisa hilo ama kanisa lake Pastor Ezekiel Odero kuweza kumwombea mchungaji wao akisema kwamba anapitia wakati mgumu wakati huu. Na vile vile mkewe Ezekiel ambaye ni Sara amefunguka na kuweka wazi kwamba kwa sasa kanisa halitakuwa linaendelea kutoa huduma zake kama hapo awali, akisema kwamba kanisa litaweza kusalia likiwa limefungwa kwa siku ngapi? Siku 3. Ikumbuke kwamba serikali imeweza kutoa ama kuweza kufunga kanisa hilo lake Pastor Ezekiel kwa siku 3 ili uchunguzi zaidi uweze kuendelea kuhusiana na taarifa ambapo huenda Ezekiel aliweza kuhusishwa moja kwa moja ama anashirikiana na Mackenzie kuweza kusababisha maafa ambayo watu wanapoteza maisha yao kwenye shamba la Shakahola. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo mkewe Pastor Ezekiel amesema kwamba watu hawataenda kanisani ila watakuwa wanasalia tu kuweza kuombea mchungaji wao na mambo mengi uchunguzi unapoendelea.